Mpira wa basketball, yani basketball commentary. Kwa leo kidogo kuna matatizo hapa na pale ya kimitandao, maanake kidogo ukiangalia nyuma yangu kidogo stima haipo, imepotea. KPLC jamani, fanyeni mambo. Watazamaji kutoka Kayole, kutoka Komarock, tuko moja waweze kutazama kipindi cha leo, na pia basi mvua nayo inakuja kwa kasi sana, lakini bado mazungumzo yetu ya leo ikiwa ni basi episode 6 of the Commentators Edition ngoa nanga sasa hivi hadi majira saa 3 kamili, tukiwa naye Fidel Maithya ambaye huyu kwa jina la utani pia namuita Dr. Leshan. Lakini kabla ya hapo tupashe misuli moto, manake kipindi cha WalkWithSagini si kipindi bila kupasha misuli moto.
Sagini.
Sagini.
Yes, hali gani Fidel, uko vipi?
Niko salama sana. Niko salama sana.
Hali yako iko vipi kule uliko?
Huku
Tunajaribu tu, tunasukuma, weather ni nzuri ya kunyeshi.
tunajaribu tu, tunasukuma, weather ni nzuri ya kunyeshi.
At least KPLC hawajatufanyia mambo
At least KPLC hawajatufanyia mambo
Okay. Natumai siku imekuwa ni nzuri na wiki imekuwa ni nzuri kabisa.
kabisa, siwezi complain.
kabisa, siwezi complain.
Alright, asante sana mtazamaji. Kama una kauli ama kama una usemi wote ule, swali ama kama una compliment, niambie kupitia comment section, niambie what do you feel about this show, and if you have any question to our guest today, Fidel Maithya, tell us and ask us live, and he will be answering you live on WalkWithSagini, episode 6 of the Commentators Edition. You can talk to us also on Twitter at Jason_Sagini, at Njoroge_Dennis2. Use the hashtag WalkWithSagini, hashtag the Commentators Edition. Fidel Maithya, first of all, a brief introduction. Tuambie yule ambaye hakujui, Fidel Maithya ni nani, ametokea wapi, amelelewa wapi, amesomea wapi na yuko wapi sasa hivi?
Sijui kama mko na time, lakini
Sijui kama mko na time, lakini
Aha.
tunajaribu.
tunajaribu.
Fidel Maithya, born raised Nairobi,
Fidel Maithya, born raised Nairobi,
zaliwa Eastleigh,
zaliwa Eastleigh,
but most of my growing up ilikuwa Lang'ata.
but most of my growing up ilikuwa Lang'ata.
Hapo ndio nilikuwa nacheza basketball pia.
Hapo ndio nilikuwa nacheza basketball pia.
Niko in media, niko in radio, TV and commentating, as you
Niko in media, niko in radio, TV and commentating, as you know.
Alright. Asante sana. Huyo ni Fidel Maithya, mtangazaji wa basketball. Alianza utangazaji huu mwaka 2014, ana miaka 6 alipoanza tasnia hii ya utangazaji wa mpira wa basketball akiwa na wakati huo na kampuni ya Kwesse Free Sports, akajiunga na Supersport. Sasa hivi amekuambia kwamba sasa hivi yeye ni mzalishaji kipindi ama producer kipenda katika redio ya Nation FM humu nchini. So Fidel, kwanza umeshatuambia pale ambako umetokea Eastleigh na lakini umelelewa sana katika mtaa wa Lang'ata aliko mwelekezi wangu Njoroge Deni. Sasa niambie Fidel Maithya, what is the motivation behind becoming a basketball commentator?
Well, to be honest, growing up, I always wanted
Well, to be honest, growing up, I always wanted to be In sports and in sports media.
In sports and in sports media. Growing up as most urban youth, unajua walikuwa wanacheza mpira, ball, basketball.
Growing up as most urban youth, unajua walikuwa wanacheza mpira, ball, basketball.
One of my childhood heroes when growing up was Martin Tyler
One of my childhood heroes when growing up was Martin Tyler
in broadcasting kwa football.
in broadcasting for football.
And then of course basketball after high school ndio nikaanza kucheza basketball serious.
And then of course basketball after high school ndio nikaanza kucheza basketball serious.
Na nilikuwa napenda, najua ESPN, so watch sports ESPN,
Na nilikuwa napenda, najua ESPN, so nikiwatch sports ESPN, hiyo ikanipatia motivation na motivation.
hiyo ikanipatia motivation na motivation. Nikasema one day wakikuja huku hii region ya Africa tutafanya hiyo mambo.
Nikasema one day if wakikuja huku hii region ya Africa tutafanya hiyo mambo.
So kuna bahati SuperSport walianzisha kufanya
So kuna bahati SuperSport walianzisha kufanya
ligi yetu ya Kenya KBF,
ligi yetu ya Kenya KBF,
na hapo ndio nilianzia commentating.
na hapo ndio nilianzia commentating.
And it's born out of love.
It's born out of love.
Si kuforce, I think ni knowledge ya game na ndio ilinisaidia kufika pale nilifika.
Si force, I think ni knowledge ya game na ndio ilinisaidia kufika pale nilifika.
Alright. Maanake kabla ya kujiunga na utangazaji wa basketball hapo awali ulikuwa mchezaji wa basketball katika vilabu viwili katika divisheni ya kwanza humu nchini. Sasa nataka pia uniambie tugusie hili, manake when you talk about basketball commentary, you've been in the arena or you've been in the court playing before coming into behind the mic in the commentary booth.
Yes.
So we'll talk about you as a player, you as a commentator, and also you as an actor, because it's almost only 17 minutes remaining to kick off Selina on Maisha Magic Kiss.
Pole. Yes.
So before we talk about your commentary career and acting career, we'll start with the playing career, because it's good to know where you are from before knowing where we are heading to. So tuanze na taaluma yako ya uchezaji basketball. Tuambie, katika uchezaji wako basketball ulianzaje? Ulijipataje katika timu ya Sadili na Lang'ata Crusaders?
Unajua after high school mko na kale ka gap year before mwende college.
Unajua after high school mko na kale ka gap year before mwende college.
Tulikuwa na Madam Odera, who was the director of Sadili at the time.
Tulikuwa na Madam Odera, who was the director of Sadili at the time.
Tulikuwa na project ya kuanzisha basketball.
Tulikuwa na project ya kuanzisha basketball.
Na we grew up loving the game.
Na we grew up loving the game.
Nakumbuka KBC ndio alikuwa anatuonesha action.
Nakumbuka KBC ndio alikuwa anatuonesha action.
Naam.
Tulikuwa tunaona Michael Jordan back then.
Tulikuwa tunaona Michael Jordan back then.
So ukimuona kwa runinga unataka kwenda kuimitate kwa court.
So ukimuona kwa runinga unataka kwenda kuimitate kwa court.
Sasa tulikuwa tunaenda hapo Sadili, it's a gym, it's a sports facility.
So tulikuwa tunaenda hapo Sadili, it's a gym, it's a sports facility.
Tuna practice huko, tuna practice.
Tuna practice huko, tuna practice.
Wakaform team, wakaregister team kwa Division 1.
Wakaform team, wakaregister team kwa Division 1.
Hapo ndio tulianza kucheza.
Hapo ndio tulianza kucheza.
Talanta yetu ili shine, lakini unajua mashida za Kenya pia kidogo in terms of huwezi enda on that professional level, lazima ufikirie shule, lazima ufikirie job, kutafuta unga, vitu kama hizo.
Talanta yetu ili shine, lakini unajua mashida za Kenya pia kidogo in terms of huwezi enda on that professional level, lazima ufikirie shule, lazima ufikirie job, kutafuta unga, vitu kama hizo.
So unapata your playing career was cut short, such thing.
So unapata your play career was cut short, such thing.
Lakini kusema kweli ilianzia hapo Sadili, na kutoka Sadili tukaform another team in Lang'ata as well.
Lakini kusema kweli ilianzia hapo Sadili, na kutoka Sadili tukaform another team in Lang'ata as well.
Hiyo ilikuwa ni kama
Hiyo ilikuwa ni kama
youth welfare club in terms of trying to steer the kids in the right direction.
youth welfare club in terms of trying to steer the kids in the right direction.
So
So
tunaenda eneo ya Kibra, unaenda ya Rubia, Onyonka, unachukua talented individuals unaweka pamoja, unasema twende Nyayo Stadium to register team, kuna talent hapa, tunaweza the best.
tunaenda eneo ya Kibra, unaenda eneo ya Rubia, Onyonka, unachukua talented individuals unaweka pamoja, unasema twende Nyayo Stadium to register team, kuna talent hapa, tunaweza pick the best.
Na hapo ndio tulianzia.
Na hapo ndio tulianzia.
Alright, hapo ndo ulianzia katika taaluma ya uchezaji basketball katika divisheni ya kwanza ya kitaifa humu nchini. Sasa ulipokuwa pale katika vilabu vya Sadili na Lang'ata Crusaders, na labda niambie experience ilikuwaje pale katika timu hizi mbili?
Ilitufundisha mengi na kusema kweli,
Ilitufundisha mengi na kusema kweli,
in terms of sitaki kusema ni suffering, tulikuwa tunaumia, lakini unajua maneno ni magumu kwa ground, kutafuta transport, kuregister team, kutafuta pesa kuregister kwa league,
in terms of sitaki kusema ni suffering, tulikuwa tunaumia, lakini unajua maneno ni magumu kwa ground, tafuta transport, kuregister team, kutafuta pesa kuregister kwa league,
kama hizo zinakufundisha perseverance na inakufundisha ku accept rejection because kwa hii game ya commentating, acting, radio producing, utapata there's a lot of rejection, na ukipata a lot of rejection at the same time inakufundisha kuwa na roho ya kujikakamua kila wakati, usi give up at any one point.
kama hizo zinakufundisha perseverance na inakufundisha ku accept rejection because kwa hii game ya
So hapo ndio nafikiri tulifundisha how to persevere, not to give up.
hapo ndio nafikiri tulifundisha how to persevere, not to give up.
Na hii game ya Bake
Na hii game ya Bake
Kwa wale wamecheza hii game na wanajua,
Kwa wale wamecheza hii game na wanajua,
it's a mental game more than as much as it is a physical game.
it's a mental game more than as much as it is a physical game.
Aha. Alright. Kidogo naona kwamba kidogo sauti upande wako inakuwa ni tatizo, lakini natumai kwamba iko sawa watazamaji. Kama kuna issue ya sauti niambie mtazamaji, kama hutusikii vizuri niambie ili tuweze kurekebisha haraka upesi, maana kidogo sauti upande wa pili kile gharama kidogo kuna kitu ambacho kinakwaruza chini ya maji. Sasa tuelekee katika maswala ya pale katika mpira wa basketball ulipokuwa unacheza kule, when you were playing in the court, then you decided to get out of the court and get behind the mic and the commentary booth, now explaining and giving or narrating what is going on the pitch, a field where you are playing before. So tell me, what made you quit basketball so quickly?
Well, bado nacheza hata sasa hivi kwa hizi miaka zangu bado keep fit, lakini vile mnajua
Well, bado nacheza hata sasa hii kwa hizi miaka zangu zote bado nacheza ile keep fit, lakini vile mnajua
setup ya league
setup ya league huku Kenya si professional, so lazima uingie kikazi kidogo, kikazi kikazi, uendelee na shule, ufanye training.
so lazima uingie kazi kidogo kikazi, na shule ufanye training. Sasa bado nilikuwa nafanya media training.
Sasa bado nilikuwa nafanya media training.
Kumaliza college nikapata internship hapo Capital FM
Kumaliza college nikapata internship hapo Capital FM
kwa 2004,
kwa 2004,
no, 99 actually.
no, 99 actually.
2004 ndo nilipata kazi permanent.
2004 ndo nikapata kazi permanently huko,
Na kusema ukweli it was rewarding when playing, lakini pia ibidi nichague moja, aidha nitafute hela ama niendelee kucheza basketball.
na kusema ukweli it was rewarding while playing, lakini pia
Lakini bado basketball nilikuwa nacheza as a means of keeping fit, lakini kusema ukweli haikuwa inaleta unga nyumbani, if you will. So baada ya hapo ndio watu wengi wanasema niliacha kucheza haraka, lakini wale napatia the great veterans wako kwa game sasa a lot of credit because wamepersevere na bado wanaendelea kucheza hiyo game. Hiyo game tunaipenda na hiyo game tuna about.
hiyo game tunaipenda na hiyo game tuna about, lakini kusema ukweli nilikuwa caught in two minds na ilibidi nichague moja ili ingine isiumie.
Lakini kusema ukweli nilikuwa caught in two minds, ilibidi nichague moja ili ingine isiumie.
Asante sana kwa hilo, maanake unasema kwa hiyo when did you retire from playing professionally?
Nakwambia ilikuwa miaka mingi iliyopita, hata sikumbuki.
Nakwambia ilikuwa miaka mingi iliyopita, hata sikumbuki.
Naweza sema before 2010.
Naweza sema before 2010.
Yes.
Yes.
Alright. So labda kama ule ambaye amekuwa pale kwa muda mrefu katika uchezaji basketball hapo kitambo, unaweza kuambia advice gani wale ambao wanacheza sasa hivi na wale ambao pia labda wanaibukia kucheza mchezo wa basketball hapo mbeleni?
The advice I would give
The advice I would give
is what Toronto Raptors President Masai Ujiri alituambia pia. Nilikuwa lucky kufanya interview na yeye pia na akaniambia kitu moja which stuck with me. Aliniambia, unajua saa zingine tunachukua hii game ya basketball na tunasema tunaipenda sana, labda tunataka tuende tucheze huko majuu in terms of professionalism, tuende NBA, tuende Europe tucheze, lakini saa zingine hizo opportunity hazitaangukia kila mtu. So kuna opportunity zingine kwa hii game yetu ya basketball, kuna opportunity zingine kwa michezo. So kuna PR, unaweza kuwa front office kwa team, unaweza kuwa a chairman. Kuna watu wengi wana organize mpira, wale tulienda nao shule, mtu kama George Bwana yuko huko anang'ang'ana huko Gor Mahia in terms of administration, lakini he was a very talented footballer, lakini angeweza kufika pale, angeweza kufika professional in terms of his career, lakini in terms of administration unamwona anafanya kazi pale hapo Gor Mahia, lakini watu kama sisi tuko kwa media as well. Kitu naweza advice watu wanakuja juu sasa, the youth, si lazima ung'are kwa game ya basketball in terms ya kucheza kwa court peke yake. Unaweza kuwa commentator, unaweza kuwa mtu wa media, unaweza kuwa mwandishi wa habari in terms of hii game yetu ya basketball hii tunaipenda, na the advantage unaweza kuwa nayo ni ile kwa sababu unajua game vizuri, kwa sababu umecheza, unajua hii game in and out. Sasa ukiwa mwanahabari unajua kile kitu unaongelea, so hapo ndio unaweza advise the youth.
Aha, asante sana Fidel Maithya kuweza kuhamasisha wale vijana wadogo ambao wanapania kuweza kujiunga na kuanza kucheza mchezo wa basketball. Sasa katika utangazaji, the motivation behind becoming a commentator ulishaitaja hiyo.
Yes. Yeah. Motivation, nakumbuka siku moja nilipigiwa simu na wengi wenyu wanaweza jua hii jina Farid Kimani. Walikuwa hapo Supersport wakiproduce hizi mavipindi za sports, alafu walikuwa wanafikiria wanataka kuingia broadcasting ya basketball, na wakaanza kufikiria nani wanaweza kufanya hii kazi. Wakatuita wengi wetu, tulienda huko Supersport hapo Ngong Road, tukafanya ma auditions, tukaonekana uketi mbele ya kamera unafanya screen test, unaonekana kama uko comfortable, na hapo hapo ndio ilianza. Na nilipopata hiyo opportunity nilisema sitaki kuiachilia. So hiyo ndio ilikuwa motivation yangu, na hiyo inatokea kutoka wakati tulikuwa tunacheza hii mchezo. Mambo yalikuwa magumu kwa ground, haikuwa rahisi vile watu wanafikiria. So hiyo ilitufundisha pia tusiwahi give up, to persevere in terms of our efforts. Sasa kutoka hapo ndio hiyo ikanipatia motisha seme, unajua hii ndio kitu napenda. Napenda kuongelea basketball, napenda kucheza basketball, napenda kuwatch basketball. Of course, commentating ilicome naturally for me.
Aha. Kuna yule ambaye anajiuliza, huyu Fidel Maithya ni star katika utangazaji wa basketball humu nchini. Je, ameisomea ama hajaisomea au ni talanta tu anayo?
Unajua inaanza na talanta, lakini kuna a lot of training pia. Lazima unajua kitu cha kusema katika game, kuna vitu huwezi sema katika game. Unafaa kuwa unajua balanced and authoritative. Usikuwa na hata kama ni Kenya inacheza na Uganda na mimi ni Mkenya, siwezi kuwa upande wa Kenya, lazima niseme vitu vile ziko, vile vitu vile watu wanaona hiyo game. So kuna training inayoendelea kwa hiyo game pia, na pia kwa macolleges za majuu watu wanapata hizi inaitwaje, scholarships za kwenda huko na kusomea ya sports journalism. Huku tuna journalism, mimi nimesomea journalism, lakini una specialize sasa, unaenda unaweza sema unataka kufanya business news kwa mtangazaji wa biashara, wengine wanataka kuwa sports, so lazima kuna training na vile unaweza andika kama unaandika story. Mbali na ku commentate, nimeandika articles zimeenda kwa nba.com pia, so ni kazi ngumu pia. Watu wanafikiri ni kazi rahisi, lakini ni kazi ngumu. Lakini pia ukipersevere na kama unapenda hiyo game kimoyo moyo, kwa ukweli it's very rewarding.
It's very rewarding bila shaka. Ushaambiwa kwamba huyu si kwamba ameanza tu kutangaza kutokea popote, ni kitu ambacho amekisomea na pia ni talanta iliyo ndani yake. Kwa hiyo mtazamaji, if you are joining us right now, it's the episode 6 of the Commentators Edition live on WalkWithSagini Facebook fan page and YouTube. Talk to us on Twitter @Jason_Sagini and also @Njoroge_Dennis2, #WalkWithSagini, #TheCommentatorsEdition, live with our guest today, Fidel Maithya, who is an actor, a basketball commentator, and also a former basketballer in the National Division 1 League in Kenya. Also, he is an NBA analyst and a producer at Nation FM. So, sasa hivi mwenzangu Fidel, ningependa tuzungumzie hili kwamba labda tuambie katika utangazaji wako wa basketball umefanya ama umetangaza michuano ipi? How many tournaments have you covered? Just a brief summary of those that you've covered and what the experience was there.
Hey, zimekuwa mingi. Wacha nitajaribu kukumbuka, unajua mi si kijana kama nilivyokuwa back then. So fanya Intercities basketball, hata sikumbuki, labda ilikuwa miaka 4 3 iliyopita, tukiwa na Kwesse, tukiwa hapo na Silale Owuor as well. Tulifanya analysis za NBA 4 years ago, for 2 years for Kwesse Free Sports. So katika kila game tulikuwa tunafanya halftime analysis, pre-game and post-game analysis. Hatukuwa tunafanya commentating as such, lakini nakumbuka kuna siku moja kulikuwa na game, sikumbuki hii mchuano ulikuwa baina ya timu gani, lakini kulikuwa na tashwishi na audio kutoka huko majuu America, so wakasema sisi ndio tutatangaza hiyo game. Tukatangaza hiyo game kutoka huko studios za South Africa. Na hapo ndio tulipata hako unajua motisha ya kutangaza hizi magames. Tumefanya Zone 5 basketball.
Ilikuwa held in Mombasa, I believe in 2016, if I'm not wrong. Tumefanya hii National League games na Mad Goat TV as well for one season. Sasa unajua COVID imeingia, tunangoja tuone kama league ita resume, kama organized team sports ita resume as well. Lazima watu wakuwe waangalifu pia. Unajua lazima serikali ifikirie vizuri kama watu wataambukizwa wakienda kwa hizi games, vile tutafanya testing na maplayers na vitu kama hizo. Na imekuwa a thrilling ride, if I must say that. Na I feel very lucky and honored to be part of those games that tumecover in terms of commentating, because ile talanta tuko nayo hii nchini hata siwezi describe sahi.
Alright, so maybe niambie katika mashindano yale ya kufuzu dimba la bara Afrika ya Afrobasket Qualifiers, niambie labda experience ilikuwaje kule na what do you learn from the national teams there, commenting or commentating different nationalities there?
Yes. Kitu ya kwanza ambacho ni cha muhimu kabisa ni especially international teams ni kupata hayo majina. Majina ndio inalemea commentator sana, pronunciation, na lazima ukuwe to the point na ukuwe very accurate in terms of pronouncing. Unajua kwa sababu watu wanasikiza, especially tulikuwa tunafanya hii broadcast kwa Mad Goat TV, watu walikuwa wanaona eneo zote za Afrika, walikuwa wanaona hizi michuano. So kwa sababu ukisema jina ya mtu vibaya, inachukuliwa vibaya huko South Sudan, inachukuliwa vibaya huko Uganda, inachukuliwa vibaya huko Tanzania. So lazima ufanye research yako, ujue vile majina yana pronouncewa. Lakini my best experience I think ni ile mchuano ya mwisho between Kenya na South Sudan. Na kitu ambacho ilinifundisha ni organization. Hapo kidogo tulikuwa tumepatikana in terms of organization because ungeangalia Nyayo Stadium gymnasium that day ilikuwa imejaa kujaa, ilikuwa haikuwa safe at all, lakini authorities wakaingilia wakaorganize, eventually tukakuwa na finali, na finali ilikuwa very entertaining. Kitu naweza ambia watu, Kenya wako na timu nzuri, lakini pia South Sudan ni timu ina improve kila wakati, na tunaweza waona wakifanya michuano huko kwa Olympics ama kwa World Cup ya basketball.
Alright, kabla ya kwenda mbali, manake umemtaja Silale Shani ambaye huyu nilikuwa naye mazungumzo wiki jana. Sasa kabla ya kuzungumzia Silale Shani na watu kama vile akina Manuel King, nisome jumbe nipunguze traffic ya jumbe hapa, manake mashabiki ni wengi wanasema kweli kweli kupitia mtandao wa Facebook na pia YouTube na pia Twitter. Kwa hiyo nitaanza na mtandao wa Facebook na niwaweke hewani, manake hapa kwenye WalkWithSagini, mtazamaji, unaposema tunakuweka hewani, hatuko hewani peke yetu, manake ukisema kitu tunakuweka hewani pia.
Okay.
Na kuona Moses Musosi, huyu ni mkurugenzi mkuu wa mashindano ya FEBA, Far East Basketball Association ya hapa Kayole. Anasema kwamba Fidel mtu mzito katika utangazaji wa basketball, FIBA Nation ya kupongeza kwa kazi nzuri unayoifanya. Kauli yake Moses Musosi hiyo. Nimweke mwingine hewani, anasema kwamba bro Sagini, niko ndani ndani hadi tamati. God bless you abundantly. Kauli yake Johnston Ihaji. Asante sana Johnston Ihaji. Na kuona pia unasema kwamba kidogo bro, God bless your work, utafika mbali sana. Johnston Ihaji. Asante sana Johnston Ihaji. Bado anasema kwamba kidogo naona mitambo inatuchanganya, kulikuwa na issue ya sauti, lakini natumai kwamba sasa hivi iko sawa. Na kuona Wycliffe Okelo unasema kwamba show iko sawa kabisa. Asante sana Wycliffe Okelo ambaye pia anasema kwamba kidogo bro unafanya kazi nzuri sana na ya ziada. Asante sana, kauli yake hiyo Wycliffe Okelo. Na kuona pia Edwin David Texeira ambaye anasema kwamba getting you loud and clear. Huyu ni shabiki all the way from Nakuru, Eldoret kama sijakosea. Asante sana Texeira David kwa kujiunga nasi ndani ya WalkWithSagini leo episode 6 of the Commentators Edition live with Fidel Maithya, who is an actor, who is a former basketballer, who is a radio producer currently and also a basketball commentator. Now, Fidel, umemzungumzia Silale Shani ambaye tulikuwa tunazungumza naye wiki mbili zimepita.
Yes.
Partnerships katika utangazaji wa mpira, wa soka, wa basketball, wa handball, kriketi, kuna wale ambao kidogo kuna co-host na kuna partnerships ambazo mnafanya kazi nao, wale ambao mnafanya kazi nao. Sasa niambie, how do you juggle with different commentators? And the second question here, your relationship with Silale Shani, how do you two work and correlate on the mic and off the mic?
Yeah, Kusema kweli it helps kama nyinyi ni marafiki pia, na kama nyinyi mna share the same experiences za game na whatever you see. So nikienda huko majuu, labda Uingereza, kwa michuano ya EPL, najua wengi wenyu wanajua Peter Drury na Jim Beglin. Hao wawili wanafanyanga game pamoja sana sana, wako na chemistry ingine hata huwezi, it's intangible, lakini unajua kuna chemistry.
Naam.
So it's very tangible rather. So mimi na Silale naweza sema tumetoka mbali kwa sababu tumefanya Kwesse Free Sports, tumejuana miaka nyingi sana, tunajua mtu anaweza sema nini at the end of each sentence. So hiyo pia inasaidia. Mtu kama Emmanuel King pia tumejuana kwa miaka nyingi sana katika hii game ya basketball. Sasa ukifanya commentary na mtu ama commentating na mtu inakuwa kazi rahisi. Kwa game most of the time watakwambia kuna lead commentator na kuna color commentator. So most of the time hatujaipata hiyo shida kwa sababu any one of us can be any one of the roles that I've just said. In terms of Silale anaweza kuwa lead commentator na anaweza kuwa color commentator as well. So saa zingine tuna decide, tunasema unajua Fidel hapa labda amejua hizi team vizuri, amefanya research, so acha kuwe lead commentator alafu ya kuwe color commentator. Na let me tell you, Silale Shani akiwa color commentator ama analyst ukipenda, anaangalia game kama coach, anajua game kabisa kama coach. So kuna vitu ataona watu wengine hawataona. So hiyo pia inasaidia katika commentating. Sasa, na hapo ndio napatia Silale amongst everyone else in terms of commentating, pia yeye yuko huko juu kabisa.
Alright. So leo tuseme Fidel, tuseme leo nikupe mtu ambaye haujawahi kumuona na hujawahi kumsikia, haujawahi fanya kazi na yeye.
Yes.
Lakini umeambiwa kwamba leo kwa leo Silale hayupo, Manuel King hayupo, unafanya kazi na huyu.
Yes. Yes.
It will be difficult for you to go on air with somebody that you don't know, you don't know his or her background before, but you have to work with him or her.
Yeah. Yes. Yeah.
What will you do to make sure that the production, rather the broadcast, will be 100% to expectations as per what you've been doing previously with Silale Shani and Manuel King and the rest?
Yeah. Naweza kuambia kwa sports ama kwa live broadcast, kama wengi wenyu wanajua in terms of media production, hakuna surprises sana. Ndio kuna vitu happen in terms of emergencies, lakini most of the time utajua 24 hours before the game ama 48 hours before the game utakuwa na Silale, utakuwa na Emmanuel King, labda unaletewa mtu mwingine, labda tutatembea na Sagini on that day. So kitu tunaweza fanya, tunaweza keti pamoja before the games ama before hizo michuano, tuketi chini tufanye research yetu, tuongee about the talking points of the game na vitu kama hizo. By the time tunafika hapo hewani, kazi inakuwa sort of, inakuwa rahisi. Si rahisi kabisa, lakini inakuwa rahisi kwa sababu huwezi enda hewani na mtu ambaye hujaongea naye, humjui, itakuwa vigumu pamoja mfanye research. Kidogo sauti.
Alright, unanipata sasa Fidel?
Sauti imekuja sasa.
Alright, so nilikuwa nauliza kwamba tulizungumza hili na Geoffrey Mwamburi, beki wa kupanda na kushuka katika kipindi kilichopita wiki jana. Ni mtangazaji wa soka huyu katika stesheni ya Radio Citizen humu nchini.
Yeah.
Akaniambia kwamba unapokwenda kufanya kazi na mtu ama kama co-host ama kama mchambuzi au kama mtangazaji mwenza, huwa lazima kwanza mkae chini, muweze kuandaa kikombe cha chai, muweze kunywa, uweze kumuelewa saikolojia yake iko vipi, huwa ana behave vipi, how he or she normally behaves off and on the mic. So kabla ya kuweza kuanza matangazo na mtu yote yule, lazima ufanye hivi kwa kila mtu ambaye unafanya kazi naye ama hadi kwa wale ambao umezoeana nao.
Nafikiri utangazaji ni different, lazima ufanye hivyo, lazima mjuane at least. Hauwezi niambia tuko na game in the next 1 hour alafu tukutane hapo in the next 1 hour. Lazima at least tukuwe tumeketi kidogo, tumekunywa soda ama whatever, ama tumefanya research.
Aha.
Lazima ujue pali mimi naingilia, pali mimi natoka, pali unajua. Kwa sababu saa zingine unapata kuna commentators wanaenda hewani alafu wana clash.
Wanaongea at the same time, na hiyo ni one of the basic rules. You cannot talk over each other. So for me nafikiri hiyo chemistry, kuestablish chemistry na kuestablish a relationship before broadcast ni muhimu sana. So hata kama ni a day before, hiyo ni enough time kujuana na kwenda hewani.
Alright, mtazamaji, naambiwa kwamba mwelekezi wangu Njoroge Dennis ananiambia kwamba sauti kidogo haiko sawa, inagwara, lakini unaweza kusikia. Kwa hiyo mtazamaji, tuwie radhi, manake ni issue hii ya mvua ya hapa na pale, manake kwetu kwa kuonyesha pia na kwake Fidel Maithya pia kulikuwa na hali kidogo ya mvua mvua. Kwa hiyo mtazamaji, tuwie radhi kwa hilo, manake kidogo sauti si nzuri, lakini tuwie radhi, manake unaweza kuisikia kwa umbali. Kwa hiyo manake siwezi katiza, na nikatiza basi itakuwa inaweza kumaliza kipindi cha leo. Kwa hiyo tuweze kuzungumzia basi hili. Fidel, niambie, how do you make sure that you remain consistent and relevant to your fans?
Yeah. Wow, ni swali ngumu, lakini kusema ukweli, you do what you do every day to prepare and to prepare well. If you prepare well, I think preparation is the best, best skill you can ever have. Sasa ukiprepare tu kila siku ni kama ukienda kucheza. Ukiwa marehemu Kobe Bryant akicheza miaka 20 kwa NBA in terms of competing, alikuwa na practice every day ni kama anacheza finali. So kwake atakuwa consistent kwa sababu yeye anafanya the right things, ana practice, anafanya research, ana study opponents. The same thing with commentating. Uende uangalie research yako, u make sure every day ukiingia kwa hiyo booth unafanya kazi yako at the best of your abilities. Other than that, hakuna kitu ingine unaweza fanya ku please the fans. Unajua fans wakikubali wamekubali, wakikukataa wamekukataa. Hakuna kitu unaweza fanya, lakini ni uweke tu hiyo effort. Wakiona bidii yako katika kile unachofanya, hiyo imetosha.
Alright. So Fidel, kueleza kwamba umesema kwamba kidogo mashabiki kukataa watakuwa wamekukataa. So tuseme kwamba leo mimi Sagini nimekataliwa na mashabiki, lakini niko na ari na niko na uchu ya utangazaji. What am I supposed to do to make sure that the fans who neglected or rejected me will now accept me in the future?
Una improve, unaenda unaangalia pale umefanya makosa, kama umefanya makosa. Kila siku unajua hatupendi kama wanahabari hawapendi kujiona ama kujisikiza. Hiyo naweza kuambia ile one of the secrets, hawapendi kujiona ama kujisikiza, lakini lazima ujisikize, ujione, uone pale ulikosea, pale unaweza improve, pale unaweza ni kama tu kucheza by the way. Every day ni it's learning. Unaweza kuwa umefanya hii game, umefanya hii kazi miaka 20, lakini kila siku kuna kitu mpya ambacho unateka ukienda nyumbani. Kuna vitu happen kwa game. Kuna games tumeenda tume broadcast tukifikiri tuko live na hatukuwa live, so tukairecord tu, lakini hatukwenda live, lakini unafanya kazi ni kama live, unajua. So si kila kitu itakuwa perfect, but you have to be perfect in whatever you're giving to the audience. Sasa sikiza watu, ukuwe na humility, usione kama umefika by the way. So zile unaona umefika, hapo ndio hujafika, utaanguka. Zile unaona umefika. So lazima ukuwe na humility, ukuwe humble na accept criticism sana.
Aha. Asante sana Paulo Mwanaspoti. Umesikia hilo kwamba accept criticism. If you're not accepting criticism, then hautaweza kufaulu katika utangazaji wa mechi yote ile, iwe ni katika mchezo wa soka, wa raga, wa kriketi, wa basketboli, handboli, wote ule ni lazima ukubali kupigwa mawe, manake siku zote mti wa maembe hauogopi kupigwa mawe. Sasa tukazungumza hili Fidel, tukiwa na Silale Shani akina Mwamburi, nikauliza kwamba in any match that you've commentated, you are born in Kenya, and let's say today you are commentating Kenya versus South Sudan or Kenya versus Senegal in the Afrobasket qualifiers. Of course, you are a Kenyan and you love your team, but there is this aspect or factor of patriotism and feelings clashing and fun and fanaticism clashing inside your commentary.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
How do you deal with patriotism when you're commentating a team you love, more so your national team?
Personally muitoa na najua Silale pia huitoa, hata Emmanuel Kinajaribu kuitoa.
Aha.
Ni vigumu ndio, najua una support timu yako, una support Kenya, of course unataka Kenya iende, lakini ukiwa hapo kwa commentary kumbuka you're not serving Kenyans peke yake, you're serving South Sudanese fans as well, una serve Senegalese fans as well. Ukienda Afrobasket unafanya commentating ya Afrika nzima, so huwezi sema mimi ni Mkenya. Unafanya kazi yako kama a neutral, unaongea kama game, kama Kenya wanacheza vibaya wanacheza vibaya, kama wanacheza vizuri wanacheza vizuri, lakini huwezi leta your personal feelings ama your patriotism into a game.
Aha.
Hiyo ni kitu tumediscuss hata tukiwa na Silale, tumesema ni kitu ambacho saa zingine unaweza pata mafans wanakuuliza, "Hey, mbona uko hard, so hard on the Kenyan players?" Lakini kama makosa yalifanyika in terms of how they played, lazima useme the same way utasema kama South Sudan walikosea, lazima useme the same thing. So nafikiri ukiwa neutral hapo utapata heshima ya mafans kutoka kila kikundi, kutoka Afrika nzima, kutoka worldwide. Hapo ndio unapata watu wanafanya kazi Amerika na Uingereza ama hizo manchi wanafanya kazi kwa competitions nyingi sana. Kuna British commentators wanafanya kazi kwa World Cup, timu yao inatolewa, inang'olewa huko quarter finals as per usual England, lakini hawawezi kuwa wakisema ati they are patriotic to England. Wanafanya kazi because they are serving everyone who's watching the game. So I think if you are neutral as a commentator, umefanya kazi nzuri sana.
Alright. So unataka kuniambia Fidel kwamba hakuna wakati mmoja ambao umewahi pata kwamba kidogo Kenya imepigwa ukajihisi kidogo hadhi yako imeshuka ukajihisi vibaya?
Utajihisi vibaya ukiona Kenya utasikia vibaya, lakini haitatokea kwa sauti.
Aha. Utaifichaje? Aha.
Kwa sauti utakuwa very neutral, lakini labda utasikia vibaya Kenya imetolewa, lakini like, ukifanya hiyo kazi ya commentating lazima ukuwe neutral, lazima ukuwe neutral kabisa.
Kisu Lazima ukuwe neutral.
Yes.
Alright, asante sana kwa hilo. Sasa nipunguze jumbe tena kwa mara ya pili, maana kidogo naona kama ni nyingi, maana tunasalia dakika kama 10 hivi tuweze kufunga kipindi cha leo. Nipunguze jumbe hapa kabla ya kuzungumzia uigizaji, maana sasa hivi naona kwamba hewani kipindi cha Selina kipo hewani kwenye Maisha Magic East, na hapa anaigiza Dr. Leshan kwa jina la utani, jina lake halisi likiwa basi ni Fidel Maithya. Nisome jumbe hapa kwenye mtandao wa Facebook, wanasemaje wana katika mtandao wa Facebook fan page, na kuona Ihaji Johnston anasema naunga mkono mia filmia Daktari Leshan kwa maongezi yake. Bado anasema kwamba naipokea kama dozi ya COVID. Asante sana Paulo Mwanaspoti. Namuona Dora Nyaboke anasema kwamba Fidel very knowledgeable on basketball game and an awesome commentator.
Nashukuru sana Dora na watu wote wana watch sasa.
Alright. Paulo Mwanaspoti anasema kwamba nimesikia askofu kwamba accept criticism, na kuona pia Dora Nyaboke anasema kwamba good show. Asante sana wanangu kwenye Facebook fan page. You can talk to us on Twitter, on Instagram using the handles @Jason_Sagini, @Njoroge_Dennis2, #WalkWithSagini, #TheCommentatorsEdition, episode 6 live with Fidel Maithya, who is an actor on Selina on Maisha Magic East. So Fidel, nataka uniambie hili, hujawahi kutake sides katika mechi yote ile?
I never.
Never.
Nakwambia ukweli, sijawahi, sijawahi.
Aha. Labda mashabiki wamewahi kuambia, labda mashabiki wamewahi kuambia Fidel leo kidogo ulikuwa pande fulani.
Sijawahi.
Wamewahi kuambia hivyo?
Tushaambiwa hivyo na nakumbuka comments zilikuja kwa Afrobasket. Kuna wakati South Sudan walikuwa na bad patch in terms of their play na some South Sudanese fans walifeel ni kama tulikuwa so hard on their team, lakini ilikuwa tu katika ile utangazaji wa huu mchuano.
Aha.
Haikuwa anything biased, haikuwa anything untoward or malicious on our side, lakini unajua mafans pia, let me tell you, labda sijui una support team gani in terms ya mpira ama basketball, lakini ile timu una support lazima unaisupport na moyo wako wote.
Aha. Aha.
Ukisikia kitu negative about your team lazima una react. So hivi ndio tunaelewa vile mafans feel saa zingine, lakini kusema kweli sijaichukua sides. Actually game ikianza sisi usahau una commentate about Kenya, Ama Uganda, Senegal, South Sudan, unajua tu ni two teams zimekutana hapo and we are about to see an exciting game of basketball. Na sisi ni kama fans pia, tukiwa hapo tuna enjoy game kama mafans.
Alright. Asante sana kauli yake hiyo Fidel Maithya. Sasa nataka uniambie, najua hili swali ni gumu. It's a very tricky question because I've been asking all the previous six commentators, asking them outside commentary, what do you do? Others tell me I am a dancer. Others tell me I am good in cooking, I'm a chef. Others tell me I do read novels, I go for swimming. So, but you, I got the answer already. The answer is acting. So outside commentary, you are an actor and you are a radio producer. So straight into acting, because right now you are on the screen on Selina. So hii acting, uigizaji, how do you balance acting and commentary and radio production?
Well, ni ngumu. I mean, kuna masaa 24 kwa siku pekee, lakini unajaribu kuzigawa vile zinatakana. Na kuna mtu alisema life is to be lived. Sasa siwezi sema hapa wacha niketi nimefanya commentating pekee niko satisfied, wacha niketi nyumbani I'm satisfied with that. Na enjoy acting, na enjoy radio production, na tafuta wakati kwa siku na kuzifanya na zina balance kama unavyoona kwa sasa, kwa sababu kuna season ya basketball haiko, unaweza pata kuna opportunity ya kuact na kuna time unaweza balance between that and radio production. Na siku hizi vile watu wanafanya, watu wengi, hata niko sure hapo kwa Facebook, watu wengi wanafanya kazi kutoka nyumbani. Sasa hata saa zingine sometimes hii radio production tunaifanyia remotely because ya technology inatusaidia. Unaona sasa tunaongea naye live kwa interview.
Naam.
Ingekuwa miaka 15 iliyopita ingebidi nikuje kwako ama ukuje kwangu ndio tufanye interview, ndio tuweke makamera kaa sita hapa na vitu kama hizo. Lakini siku hizi hata simu tunaweza fanya interview. Ukiwa na laptop yako unaweza fanya kazi yako kutoka popote pale. So tunajaribu tu, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hizi opportunities tunapata, na tunashukuru mafans, na najua mafans wana watch sahii, watu wengi wanapenda Selina, na najua kuna mafans wengi wa Dr. Leshan, lakini najua ni mafans wa Selina kwanza, alafu Dr. Leshan. Yeah.
All right. All right. So niambie, how did you end up? Which one came first? Is it acting or commentating?
Commentating came first, but acting was there before. Nilifanya small bits hapa na pale, lakini hazikuwa anything serious. But in terms of like a big role, major role kama hii ya Selina sasa, hii ilikuja after commentating. Lakini kulikuwa na small parts before, lakini hii ndio naweza sema my biggest role yet kama Dr. Leshan kwa Selina. Nakwambia ukitoka nje ni vile siku hizi tunavaa masks, lakini kama kuna mask mtu akikuona tu hivi anakwambia ndio salamie Nelson, salamie Selina, wasalamie Mackenzie zote. Show ni kubwa sana, hata tunashukuru Mungu, show ni kubwa kubwa kabisa.
All right. You know, Leshan, when I was growing up, or when even my listener can be somebody who can give me evidence here. When I was growing up, I wanted to be a pilot. Others wanted to be a doctor. Others wanted to be a surgeon. Now, my question is, you, when you are growing up, did you want to be a commentator and an actor at the same time?
No, growing up nilipenda muziki sana. I loved music, lakini sikuwa naona naweza kuwa musician. Hiyo ilikuwa kwa akili yangu. Nilikuwa nataka kuwa architect, lakini nakwambia madhafu pia ilikataa, ilinipiga chenga kidogo hapo. So kasema hiyo architect iweke kando, lakini nilipofika high school nakumbuka nafikiri nikiwa form 3 hapo ndo nilisema nataka kuwa journalist. Nilipenda, nilikuwa na watch watu wakifanya news, nikiwatch watu wakifanya sports. I had sasa cousin yangu amemove on, lakini I had a cousin alikuwa VOK at the time, Christopher Hisa, alikuwa anafanya sports news. Nilisha studio mara mbili tatu hivi na nikapata ka bag ya kufanya sports. Na kukumbuka nikifanya voice test pia huko nikifikiria I can be the next big thing. Na hapo hapo ndio nilisema hapo ndio naweza enjoy hii career ya sports pia.
Upande wa sinema na drama na nini, hizo ni vitu nimependa tangu utotoni. Nimependa kuwatch movies, nimependa kuwatch filamu, napenda kwenda theater, nilikuwa naenda theater sana kuwatch plays. Lakini in terms of experience of acting ilikuwa small bits hapa na pale. Nikiwa high school nilifanya theater. After high school of course small parts, lakini sikuona naweza fika hiyo kiwango nikiona watu wengine wamefika, watu kama Raymond Ofula, sikuona nikifika kiwango kama hicho, lakini kwa His grace naweza sema pia bahati inaingia kwa kila kitu unachofanya. Unaweka your hard work, alafu bahati inakufuata.
Alright, amezungumzia kuhusiana na kubalance vitu kadha kadha pale, na sasa ningependa sasa utuambie, you will do to us a short demo because every commentator who comes here on this platform, on this show, he or she normally does a demo for us. Silale Shani refused to do a demo in the last edition of the Basketball Commentary.
Wow.
I hope you won't let us down tonight. So before you do that, so anza kujiandaa kufanya demo fulani ya sekunde kama 30 ya utangazaji wa basketball, lakini kabla ya hapo sasa ningependa uniambie, ushazungumzia your most memorable moments, but hujazungumzia worst.
I think I'm going to join us. Yeah.
Memorable moment yako umeshazungumzia ni Kenya na South Sudan kule Nyayo mwaka jana tulipokuwa pale katika ile mashindano ya kufuzu dimba la Afrobasket, na mechi ilikuwa imeanza masaa 2 kwa baada ya muda ulioratibiwa, manake mashabiki waliingia uwanjani na wakazua rabsha, ikabidi pia labda maaskari waweze kuingia katika uwanja waweze kutuliza ile hali, na mechi ikaanza kwa kuchelewa, lakini mwisho wa siku tukaibukia kushinda ama tulipigwa mechi ile. Sasa that was your most memorable moment. Sasa niambie Leshan, your worst moment ni gani katika utangazaji wa basketball?
Yeah. Ah, sifikiri nimekuwa na mengi by the way. Kusema ukweli zote zimekuwa blessing, zote tumejaribu. And I'm not saying I'm perfect, lakini nafikiri maybe the worst moment is when tulifanya hii game ya ilikuwa, I think ilikuwa Ulinzi USIU Kasarani, ilikuwa playoffs na haikuenda hewani. Hiyo ndio ilikuwa wakati wangu kwanza nafikiri kuanza ku commentate vizuri sasa, because I was an analyst before.
Aha.
Sasa nilikuwa nimewekwa hapo kwa sababu one of our guys hakuwa ameweza kufika kwa huu mchuano.
Aha.
Sasa nilikuwa naona hii ndio opportunity yangu kuonekana Afrika nzima, kwa sababu pia kwa Supersport unaonekana mpaka South Africa, kutoka South Africa Nigeria unaonekana, lakini game haikuenda live kwa sababu kulikuwa na issue na mitambo. Lakini siwezi sema ni mbaya sana because tuliendelea kufanya game ni kama iko live, ikarekodiwa, na I think from there nika grow kwa sababu nilichukulia hiyo game ni kama iko live, nikaichukulia na hiyo seriousness. So sidhani nimepata any worst moments kwa game. I'm not perfect, I've made mistakes pia, lakini nafikiri kila opportunity wanasema you don't lose, you learn.
Aha.
So every day you learn something new. So ukiona siku zile kuna kitu mbaya imefanyika, haujapoteza, umelearn something new.
All right, all right. My digital production manager and my director, Mr.
Yes.
Dennis Njoroge, is asking me here, can you ask Leshan, can he tell us his first experience doing commentary, because he just mentioned that he was previously an analyst, then came in to be a commentator.
Yeah.
So can he explain to us his first experience doing basketball commentary?
Commentary. It was during that time, hiyo I think ilikuwa playoffs KDF, not wrong, 2013, 2014. So kulikuwa na hii team ya Sylvia Kamau, Emmanuel King, myself, Lemi Malloy, na Chico Lawi, kama unamkumbuka Chico Lawi. So mimi na Chico Lawi ndio tulikuwa tunafanya analysis kutoka courtside, na Sylvia na Lemi ama na Emmanuel King walikuwa wanafanya commentary.
Naam.
Sasa siku moja Lemi Malloy alikuwa Mombasa, alikuwa anasafiri akija Nairobi kufanya hiyo game, lakini akachelewa kwa sababu alipatiana tiketi yake kwa mtu ambaye alikuwa mama yake alikuwa mgonjwa na tiketi zilikuwa zimeisha huko kwa airport.
Naam.
Akapatiana tiketi yake huyu madam aende aone mama yake hospitali, yeye atakuja the next day. He did something very good. Na vile mimi husema everything happens for a reason. So kutoka hapo ndo nikaanza kufanya commentary na ilikuwa, it was very exciting. Nilikuwa natoka na jasho kutoka kila pahali, kutoka kila sehemu, kutoka masikio, everywhere.
Ehe.
Lakini ilikuwa very nice experience and I learned a lot from that. Na actually to this day I remember that gesture Lemi Maloya alifanyia huyo stranger kwa airport huko Mombasa. Mamake alikuwa mgonjwa na hakuweza kusafiri, lakini akampatia tiketi yake ya hata hiyo game. Mimi nikafanya hiyo game, lakini kila kitu ka work out in the end.
Ikawa out well. Nadhani ushajibiwa mwelekezi wangu Njoroge Dennis kuhusiana na swali kwamba tajriba yake ya kwanza kabisa kama mtangazaji wa basketball ilikuwaje wakati huu, amekwambia hapo, na labda sasa uniambie kauli yako ya mwisho hapa kuhusiana na timu ya taifa ya basketball ya wanaume kidogo sasa hivi, au national team, the Kenya Morans are headed to Kigali, Rwanda for the Afrobasket qualifiers, and we have three matches from the 25th to 27th. On 25th we play Senegal, on 26th we play Angola, and on 27th tunapiga na Mozambique, Msumbiji. Sasa Fidel, you are a very good basketball analyst. Can you tell me here, in the last edition of the Afrobasket qualifiers, Kenya Morans performed very well, extremely well, but we did not manage to qualify. Can you tell us this time round what should the Kenya Morans do kuhakikisha kwamba wanafuzu katika mashindano yale ya Afrobasket mwaka ujao?
Nakwambia ukitaja majina Senegal, Mozambique, Angola, I mean, those are very tough opponents. And not to discourage anyone. Kenya Morans pale wametoka, to be quite honest, wamechukua usukani pale sisi tulikuwa tunajaribu. Sisi tulijaribu tukicheza hii game, tulikuwa tunajaribu pia kuingia national team. I had a few teammates wangu wakiwa huko Lang'ata Crusaders na Sadili. Honorable mention, I have to mention Samuel Mogesi, who played for the national team at some point. Tulijaribu, lakini nafikiri this current crop, kina Ariel Okal, kina Griffins Ligare, they stand a better chance more than any other team that I've seen, more than any other Kenyan team that I've seen. I might be corrected, there might be teams in the past that really competed well. Lakini for the first time, I think tunaona a Kenyan team that is giving Kenyan fans some hope, some excitement. Sa hatujui vile kutaenda. Kuna vitu nyingi happen katika game ya basketball. In terms of Kenya Morans, ukiangalia size yetu bado ni ndogo, although tuko na watu wakubwa siku hizi, lakini on average ukicompare na Senegal, Mozambique, Angola, tunaenda kukutana na giants amongst men. But at the end of the day, hii game inachezwa ni 48 minutes, lakini masaa mawili. Anybody can win this game. So tuliona South Sudan wakikuja huku Afrobasket, kila mtu alisema ni favorites. After two games watu waliangalia hivi South Sudan wakasema they are favorites, hao watashinda, hata watashinda Morans. Morans walitushangaza hiyo finali wakicheza nao na South Sudan, walicheza vizuri sana. So sisemi tunaweza qualify automatically, tutaenda huko ikiwe kazi rahisi, itakuwa kazi ngumu, lakini if there's anything I know, hii Morans wataenda huko wapigane, watafight, they will fight to qualify. Hiyo najua.
To qualify pale.
Yeah.
Sasa inasalia dakika 7 kabla ya kutinga makala leo. Nilikuwa nikwambia kwamba kidogo kama una swali, kama una kauli nitumie kwenye comment section hapa chini au kwenye mtandao wa Twitter unanipata @jason_sagini, @njoroge_dennis2, #TheCommentatorsEdition au ukipenda The WalkWithSagini. Kwa hiyo nisome jumbe fulani hapa, ilikuwa ni swali na ilikuwa ni swali zuri sana. Swali yake Paulo Mwanaspoti, lakini kabla hapo Norbert Aluku anasemaje? Norbert Aluku anasema kwamba well in. Asante sana Norbert Aluku. Swali lake Paulo Mwanaspoti kupitia YouTube anasema kwamba nina swali Sagini, mtu anaweza zungumza naye vipi? Maanake nimesikia ni mtayarishaji vipindi redioni kama mimi. Nitakulink up naye Paulo Mwanaspoti Sikonde, nitakulink up naye Paulo Mwanaspoti. Kuna swali lingine lilikuwa hapa kidogo limenitoka, lakini nikuuliza jumbe hapa, naona anasema kwamba Sagini rubani kamaliza kuwa askofu. Alright, nimemshika sasa. Sagini rubani kamaliza kuwa askofu. Yaani ndoto yangu ilikuwa ni kuwa rubani, lakini sasa hivi mimi ni askofu. Hivyo ndio kunaendanga. Sasa anatafuta sadaka tu. Asante sana Paulo Mwanaspoti, ushatoa sadaka yako na shukrani sana kwako. Elijah Kavoi anasema na kuona live, big up. Asante sana Elijah Kavoi. Na kuona pia Sira Maina kupitia YouTube anasema you don't lose you earn. Napenda hiyo from Fidel. Asante sana Sira Maina. Anasema bado kwamba uliza Fidel, Chiko Lao yuko wapi nowadays? Fidel, yuko wapi Chiko?
Chiko yuko humu bado anafanya his personal blog, ana analyze the game ya football. Anapenda mpira sana.
Naam.
And if there's one knowledgeable person katika football, especially Kenyan football, Tiko Lawi. So well, look out for big things zinakuja kutoka kwake.
Nitamtafuta huyu kipindi kijacho, labda huenda akawa amekaa hapo mkaa kula kuzungumza nasi kuhusiana na utangazaji wa mpira. Sasa uwanja ni wako sasa hivi Fidel, tupe demo. Huwa unafanya mambo vipi kule ukiwa kwenye bomba, kwenye commentary booth, mkiwa na Silale Shani, mkiwa na kina Manuel King, huwa mnafanya mambo vipi? Tupatie kitu, kitu hatari.
Ah, hii ni pressure, siwezi bana, siwezi. Unajua, wacha nikwambie siri moja ya commentating pia
Aha, naam.
ni kuona game ikiendelea. Na game inapoendelea unaongea tu vile vitu zina flow.
Aha.
Sasa hii inaweza kufanyia, lakini kufanyia disservice sana. Ah, sijui sasa niko na mpira naenda kwa unajua itakuwa guesswork, lakini Sagini with the ball, dribble to the left corner, takes a three-pointer from the corner, three, he misses, front of the rim, and you can tell he's fatigued.
Okay, Fidel.
He had no legs on that jump shot. Lakini unajua ni vigumu kufanya hii demo. Kusema ukweli, ni vigumu sana kufanya demo bila video, bila video.
Ulikuwa ushaifanya vizuri kaka.
Hapana. Lazima tuwe na video, lazima tuwe na video.
Alright, Leshan.
Yeah.
Alright, Leshan. Wacha nikupe mfano. Kenya is playing Mozambique in the Afro Basket qualifiers and Griffin Ligare has just scored a three-pointer for Kenya, making Kenya to lead, leading into the halftime. Commentate that.
Oh my God. No, I can't. I can't. Lazima tuone hiyo video. Nakwambia unajua saa zingine commentary it's also a feeling. Unaona ukiwa hapo kwa stadium, saa zingine mpaka tunasimama tukicommentate, tunasimama because ukiona hiyo excitement ikifanyika, it's different.
Naam.
Mi si mwimbaji, siwezi anza kusimama hapa nikwambie nikuoneshe demo, lakini one of these days nitakurekodia kitu alafu nikutumie.
Utanitumia eh? Mashabiki mmesikia hilo kwamba atafanya kitu na atatutumia.
Yeah.
Kwa hiyo tunasubiri kitu hiki kiweze kuja hapa ndani ya WalkWithSagini. Kauli yako ya mwisho Fidel, kwa wale ambao wanapania kuweza kuwa wanahabari ama watangazaji wa mpira wa basketball, unawaambiaje those who are aspiring to become basketball commentators like you?
Let me tell you, tuli grow up tukiona Bernardo Otieno. Na Bernardo Otieno bado anafanya kazi nzuri sana in terms of football commentary. Juzi alifanya game ya Harambee Stars na Comoros Kasarani. Lakini hatukufikiri tutakuwa beside him tukifanya game. It's not impossible. Usiwahi fikiri ni impossible kufanya kitu kama hii. Impossible bila wao husema is nothing. Once ukifikiri impossible is something, your dream has stopped. Keep dreaming, keep doing. Utafika pale unataka kufika. Kabisa, siwezi kudanganya. It's not an exaggeration. Pia sisi tulikuwa dreamers. And sasa we're dreamers into doers. And you never lose. Hiyo kitu ni muhimu sana. You never lose, you learn. You learn, you always learn. Yeah.
Alright, asante sana Fidel Maithya kwa kauli yako hiyo. Umeitaja Harambee Stars. Tunapiga na Harambee na Komoro Jumapili kule Moroni katika mechi ya duru ya pili kufuzu dimba la AFCON mwaka 2022. Hii mechi itaendaje? Maanake katika mechi ya nyumbani juzi tulitoka sare 1-1 na mechi ambayo kidogo Wakenya hawakuifurahia. Je, mechi ya pili unaionaje kama Mkenya, kama shabiki wa timu ya Harambee Stars? Tutafuzu kweli?
It's a possibility. Kenya tuko na strong team. I think pale watu wanafanya makosa ni kufikiri football is an easy game. Unajua saa zile unaangalia lineup, let's say, ukiangalia lineup leo ya Manchester United, ukienda kukutana na timu kama West Brom, mtu anafikiri automatically Manchester United watashinda. Mpira umetoka ule enzi za Zaire wakienda World Cup ya kwanza, I think 1974, wakichapwa na Yugoslavia nafikiri 9-0. Siku hizi huwezi pata kitu kama hiyo. Siku hizi Congo, kani Congo ama Zaire watakutana na Yugoslavia, game inaweza isha nil nil nil. So with me naona Kenya bado wanaweza qualify, they still have a good chance. Wako na coach mpya, Ghost Mulee is a very experienced coach, but at the same time hao ni watu wamekutana juzi. Ubaya ya national teams ni si kama clubs. Clubs watu wanajuana nje na ndani. International teams unapata mtu ametolewa Japan, mwingine anatolewa Moroni, mwingine anatolewa FC Leopards, mwingine anatolewa Wanakuja wanakutana, hiyo chemistry lazima ikue nzuri, lakini nafikiri sasa baada ya hizi wiki, baada ya hiyo mechi ya kwanza, nafikiri wamejuana vizuri, na pia conditions za stadium haikuwa nzuri sana kucheza mpira ile Harambee Stars wangecheza. Niliona second half walijaribu sana, lakini nafikiri mchuano wa pili wanaweza fanya mambo.
Wanaweza fanya mambo. Sira Maina on YouTube says, shukrani, mtafute Chiko Lawi umlete na mjua akitangaza football kwa Supersport. I have met him twice at Karuturi Sports Ground. Asante sana Sira Maina. Nitamtafuta huyu bingwa Chiko Lawi azungumze nasi kupitia WalkWithSagini. Anasema kwamba tunasubiri sana, kauli yake Edwin David Texeira. Asante mtazamaji kuwa nasi kwa leo. Mtazamaji, imekatika dakika 7 baada ya saa 3 kamili saa za Afrika Mashariki usiku wa leo. Thank you very much Fidel Maithya for making time with us, talking to us, inspiring us, educating us and also entertaining us as fans of basketball and as fans of sports.
Thank you so much as well, Sagini. Keep working.
Na kutakia kila la heri katika uigizaji wako, uproducer wako na utangazaji wako wa basketball katika mechi za hivi karibuni. Tunataraji kwamba kidogo COVID itaisha na mechi za basketball za ligi ya kitaifa iweze kurejea na tuweze kukusikia ukipaza sauti na kuweza kutema madini katika stesheni kadha kadha za michezo humu nchini.
God willing. Thank you so much. Thank you.
Nashukuru mtazamaji kwa kutenga muda wako nawe pia, manake bila wewe sisi hatupo, na bila wewe pia mtazamaji, bila mwelekezi wangu na digital production manager Mr. Dennis Njoroge, asante sana kuweza kufanikisha shughuli hii nzima. Na mtazamaji pia nawe kupitia YouTube, kupitia Facebook, Twitter, Instagram, nasema shukrani za dhati sana kwa kutegea kipindi cha leo, ikiwa ni WalkWithSagini episode 6 of the Commentators Edition live with Fidel Maithya. Thank you very much. Have a blessed night and have a
Good night.